Wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Ni matumaini yangu mtazamaji mpendwa, hujambo popote pale ambapo ulipo, na nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha kuelekea katika Raiyyan, ikiwa leo ni siku ya pili na sehemu ya pili ya kipindi hiki kuelekea katika Raiyyan. Na katika studio zetu za Alfatah TV niko naye Samahatu Sheikh Said Abdallah Nasor, tukiendelea tena kutarajia kuzungumzia mambo mbalimbali. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Habari za harakati?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Masha Allah.
Naam.
Alhamdulillah, ikiwa tupo katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tulikuwa tumezungumzia mambo muhimu.
Naam.
Alhamdulillah, tuliona maana ya neno Ramadhani, saum, dalili za kuthibiti mfungo wa Ramadhani katika Qur'ani na Sunna, na tulikuwa tunazungumzia jambo muhimu sana, matatizo gani ambayo yaweza kujitokeza katika Ramadhani au nje ya Ramadhani juu ya kuvunja umoja ambao Ramadhani imekuja kuleta umoja kati yetu.
Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Karibu tafadhali.
Naam, shukran, barakallahu fik Sheikh Rashid, na vile vile tukiwa yani online Alfatah Online TV na kujibu swala hilo ambalo umeniuliza.
Amin.
Kwanza nashukuru pia kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na umma wa Kiislamu kuhusiana na mambo tofauti ambayo yanatuelekeza bali yanatupeleka kuelekea katika mlango wa Raiyyan.
Naam.
Ni kweli kabisa kwamba kuna mambo tofauti ambayo kwa mambo hayo hufanyika kati ya miezi mingine na mwezi wa Ramadhan kuhusiana na suala zima au mambo hayo yanayoashiria kuvunja umoja wa Kiislamu, na umoja wa Kiislamu ni jengo alilolijenga Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm. Naam.
Na utakuta kwamba mambo haya yote yani yote yanayojitokeza katika miezi ambayo si ya Ramadhani na yanayojitokeza katika mwezi wa Ramadhani, basi mara nyingi yanakuwa yanakaribiana, kwa sababu katika miezi mingine yanatokea mambo mbalimbali, na mambo yote ambayo yanajitokeza yanayopelekea watu kuweza kugombana na kupelekea umma kukatika, si chochote isipokuwa ni tofauti za wanawachuoni katika matawi, au tuseme kwa maana ni ufahamu mbaya.
Naam. Mm.
Ufahamu mbaya. Kwa mfano, utakuta kwamba labda tuseme waumini katika hizi zama tulizo nazo, inafikia hatua manake wanagombana wao kwa wao, kwa sababu kugombana kwa waumini au kugombana kwa Uislamu ndio huko huko kuvunjika kwa umoja wa Kiislamu, kwa sababu Uislamu unajengwa na Waislamu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo vitu hivi vinakuwa vinajitokeza.
Mm.
Kuna mambo mengi tu, na miongoni mwa mambo hayo labda ni masala kwamba labda msikitini huyu anasema dua, tusome dua kwa pamoja, huyu bwana kila mtu asomea kwake, huyu bwana kunuti, huyu hakunuti, huyu bwana yani bismillah anadhihirisha, huyu hadhihirishi.
Mm.
Kwa hiyo utakuja kuta kwa maana kwamba ni hayo tu ambayo mara nyingi yanapelekea kuhatarika kwa umoja wa Kiislamu. Na ndio maana utakuta kwamba msikitini katika sehemu ambayo ni kiini cha amani, ni moyo wa amani, basi utakuta kwamba tayari waumini wanatekeleza ibada na huku askari wakiwa mlangoni.
Mm.
Kwa hiyo vipi tutaweza kumvuta asiyekuwa Muislamu aje katika Uislamu ikiwa sisi leo misikitini tunasimamiwa na polisi, wakati ilikuwa sisi tuwasaidie polisi, sisi tuisaidie jamii katika kuwarekebisha wanaokengiuka maadili au wanaovuka mipaka. Kwa vile utakuta kwamba Sheikh Rashid, katika hili tunasema kwamba ni ufahamu mbaya wa sababu za kutofautiana kwa wanawachuoni. Watu hawajali kwamba maulama walikuwa wanaishi vipi. Kwa hiyo hilo ni katika upande wa miezi mingine.
Na labda hapo tukisoma katika historia ya maimamu walikuwa wametofautiana, lakini licha kutofautiana vikao vyao vilikuwa ni vimoja, na wakisoma wakifundishana.
Naam. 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 Naam.
Tukiangalia katika jamii ya leo hizi mifarakano hasa madhehebu na mambo mengine, ukiangalia kwa ndani hazitoki kwa watu wa kawaida, zinatoka kwa watu ambao wenye elimu.
Naam. Naam. Naam.
Kulikoni?
Ni kweli kabisa. Hii inatokana na kwamba kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kujishusha, mwenye kuwa mnyenyekevu, mantawadha yarfauhu Allah, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamnyenyua.
Naam. Naam.
Tatizo la leo ni kwamba kila mtu anataka aitwe ni mufti, kila kijiji kina sheikh, kina mufti, kwa sababu lazima tutofautishe kati ya alimuddin, mjuzi wa dini, na rajuluddin, na mtu wa dini.
Naam.
Alimuddin ni mtu ambaye ana elimu ya dini, na si kila mtu mwenye elimu ya dini kwamba ana elimu ya sheria.
Naam.
Kwa hiyo utakuta kwamba tatizo linajitokeza kwamba yani wanawachuoni walitofautiana.
Naam.
Imamu Malik alitofautiana na Imamu Shafi katika baadhi ya masala. Imamu Shafi alitofautiana na Imamu Hanbal, na Imamu Hanbal alitofautiana na Imamu Abu Hanifa. Lakini pamoja na hayo basi utakuta mpaka katika kusema basi Imamu Shafi anapomtaja Imamu Malik anasema rahimahullah, na Imamu Malik anapomtaja Abu Hanifa rahimahullah.
Aiyo.
Mfano katika suala zima la udhu, sisi tunaposoma masala ya faradhi za udhu, tunapozungumzia suala zima la kupakaza kichwa, ukisoma ile aya utakuja imekuja famsahu biruusikum.
Mm.
Imamu Shafi na Imamu Malik wametofautiana, lakini tofauti yao ilikuja tu kwa upinzani, ilikuja kielimu, walikuwa wanaitafuta haki, hawakutaka wao watofautiane. Na ndio maana utakuta kwa maana kwamba hata ukisoma famsahu biruusikum, Imamu Shafi anakuambia kwamba iliyompelekea, hata ukisoma vitabu vya fiqh utakuta kwamba katika vitabu vya Imamu Shafi anasema wa mashu ba'dhi ra'si, na kupakaza baadhi ya kichwa sehemu.
Mm. Mm. Mm.
Imetoka wapi ile? Imetoka kwenye kuifasiri Imamu Shafi tawili, famsahu biruusikum, pakazeni vichwa vyenu, kwamba ile be ina maana ya tab'idh, kwa sababu hizi harfu jari zina maana nyingi kilugha. Kwa hiyo Imamu Shafi yeye katika kuitafuta haki akaona kwamba hii be hapa ina maana ya tab'idh, ina maana ya baadhi. Haiwezekani kwamba siku zote useme famsahu biruusikum, yani pakazeni kwa kutumia kichwa.
Mm.
Hichi kichwa utatumiaje katika kupakaza? Kwa hiyo ukaona kwa maana ile be ni baadhi.
Mm.
Imamu Malik akamwambia la, sio hivyo. Hii be ina maana ya msisitizo, kwa maana famsahu biruusikum, kwa maana asili yake ilikuwa famsahu ruusakum, lakini ile be imekuja taukid kuonesha msisitizo. Na ndio maana kwa kuwa inaonesha msisitizo, Imamu Malik rahmatullahi alayhi akaona kwamba hichi kichwa ukipakaze chote. Kwa hiyo hii inatokana na kwamba hawa maulama hawazisomi historia, labda tuseme za wanawachuoni, na wako ambao walikuja kabla yetu, na hawa walikuwa wakionana. Wakati mwingine mtu anamuona alimu mwenzake anamwambia ma taqulu, yani baada ya kumwita jina lake. Kwa mfano mimi nimekuona wewe Sheikh Rashid, basi mbio na harakia, ma taqulu, unasema nini wewe katika swala fulani?
Mm.
Maana yake kama kwamba kuna swala nimelizungumza mie, ikawa lile swala wewe una rai nyingine. Kwa vile hichi ndicho ambacho yani kilikuwepo kwa maulama hawa, na leo maulama wetu tulionao ni kwamba kila mmoja anaona kwamba mimi siwezi nikahitaji kwa mwenzangu.
Kutokana na mpasuko mkubwa wa ulionao jamii kwa sasa, na haya mambo tunayaona Ramadhani ikiingia na tukiwa mwishoni kwa Ramadhani, hii jamii tunaiona inagawika makundi, watu wanaitwa majina fulani fulani, watu ndani ya wiki moja ya kwanza wananyoshana vidole. Kutokana na hali hii, nini ambao ungependa kuiambia jamii pamoja na wanazuoni ambao huenda ndio sababu wa haya?
Kwanza mimi nataka nitoe wito kwa wanazuoni. Wanawazuoni ni warathatul anbiya, wanabeba jukumu kubwa sana, na si fahari kuishi duniani mwanachuoni akaondoka ameugawa umma, sababu asisubiri mtu jeneza yake ishajishwe na watu fulani wahuzunike, wengine wafurahike.
Naam. Mm.
La, lazima tuwe kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume alikuwa ni mdau wa kuwaunganisha watu, na hizi tofauti zilitokea tokea enzi zake, na yeye akajua vipi ende nazo. Kwa hiyo kwanza, wanawachuoni, huwezi ukamlazimisha mtu aje katika madhehebu yako, hilo haliwezekani abadan, na wala hatusemi madhehebu gani ndio sahihi. Na ndio maana hata Mufti wa Omani kuna kitabu amekitunga akakita, yani kile kitabu al-Qur'ani wa Sunna fawqa al-madhahib, yani Qur'ani na Sunna iko juu ya madhahib.
Huyu ni mufti ambaye mashallah amefanya kazi kubwa sana, na yeye ni mdau mkubwa sana kuweza kuunganisha watu, na hata vile vile mufti wa Misri na yeye vile vile amelinadi sana, na baadhi ulama fi biladi Sham, na baadhi ya wanazuoni katika miji ya Sham. Kwa hiyo bado wametoa angalizo sana katika suala zima la umoja. Kwa hiyo sasa sisi tunachokisema manake wanawachuoni wana nafasi ya kuweza kuifundisha fiqh al-muqarana. Fiqh al-muqarana ni kitendo cha mwanawachuoni kuyafundisha madhehebu yote, halafu kuweza kuambia watu imamu fulani anasema hivi.
Aiwa, na katika utafiti wangu mdogo hili ndio nimeliona tatizo sana, kwa sababu najua kiukweli Afrika Mashariki watu wamebeba sana madhehebu ya Imam Shafi, na nilipata fursa ya kukutana na mwanazuoni mmoja nikamuuliza kwa nini? Akanambia kwamba zamani ilionekana tukiwasomesha watu madhehebu tofauti tutawazonga, kwa tukaona hakuna ulazima tena asome madhehebu haya na haya, na ndiyo moja ya athari ambazo unaziona leo. Ukimwona mwenzako anasali anatikisa kidole, unaona kama ameleta kufuru katika msikiti. Ukimwona mwenzako anachukua rai ya imamu mwingine, nahisi kuna haja sasa watu wasome madhehebu tofauti ili wasione maajabu katika nyumba za Mwenyezi Mungu.
Naam, kwa sababu kuwafundisha watu fiqh al-muqarana, shukran kwa hii taaliki, kwa huu unajua ukifanya mazungumzo na shekhe siku tena unakuwa shekhe.
Naam, afwan. Naam.
Kwa vile hichi tunasema kwamba utakapowafundisha watu fiqh al-muqarana, ina maana unawapa watu lile swala.
Naam.
Unaambia bwana, leo kwa mfano tunasoma kitabu cha Rashad al-Muslim katika madhhabu ya Imam Shafi. Ukifika kwenye nawaqid al-udhu, vitenguzi vya udhu, ina maana unapokitaja pale kwa mfano lamsul mar'ati al-ajnabiyya, kumgusa mwanamke wa kando, basi wewe sema kwamba allamsu, ugusaji kwa mwanamke wa kando katika madhhabu ya Imamu Shafi'i inatengua udhu.
Naam.
Halafu unasema ama katika madhhabu ya Imamu Malik, allamsu yushtaratu an takuna allamsu billadha, lazima ule ugusaji uwe kwa ladha. Na katika madhhabu ya Imamu Abu Hanifa kasa. Halafu unawapa watu dalili. Halafu
Sasa tatizo liko kwenu mashekhe. Ukishatoa rai zote kisha unasema lakini bora hii ya kwetu.
sasa ukishatoa hiyo, ndio maana nasema kwa maana kufundisha fiqh al-muqarana haina maana kwamba unawavuta watu katika madhehebu yako.
Naam. Naam.
Kwa hiyo lazima uondoke katika taasubi ya madhehebu, umimi wa madhehebu, kwa sababu wewe huongozi madhehebu, wewe unaongoza umma.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wewe alim hutakikani uanze kushambulia. Yani leo namsikia mwanachuoni anamwita mtu kikanzu. Haipasi kwa mwanachuoni yeye kutumia lakabu kama hii. Yeye ni kwamba vikanzu ya wale ni Waislamu wako kwenye, yani hayana nafasi kabisa.
Mabida.
Kwa hiyo kinachopaswa ni kwamba ifikishwe hii fiqh al-muqarana, na hii ndio maana hikma. Kuna mwanachuoni mmoja asema, mimi nastaajabu sana mwenye kukesha usiku anaomba ilmu na wala hakesi usiku akaomba hikma.
Aiwa. Allahu akbar.
Alikuwa anaifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu, wa man yuta alhikma faqad uta khairan kathira.
Yu'ta faqad utiya khairan kathira.
Akasema nashangaa sana, na kweli wako wananyenyekea usiku visimamo, wanasema ya Rabbi allimni, nipe ilmu, lakini hawaombi hikma. Mwenyezi Mungu akawapa ilmu, wakakosa hikma, wakauvunja umma.
Allahu akbar. Asante sana mtazamaji wa Alfatah TV Online, huu ndio utamu wa kukaa na wanazuoni, na hii ni Alfatah TV Online. Tupate mapumziko mtazamaji, na baada ya hapo tutaendelea kuvuna mengi kutoka kwa mgeni wangu hapa studio.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Alfatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tuombe kahari na yeye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.
Karibu tena mtazamaji wa Alfatah TV Online, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu, na huu ni katika mlango wa kuelekea katika Raiyyan, mlango ambao hatoingia ila yule aliyekuwa akifunga. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu tuingie katika saum na tupate ujira na lengo ambalo ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Naam, Alhabib, tunazungumzia hapa Ramadhan sio shahr akli wa shurbi wa naumi.
Naam.
Kama leo jamii tulivyo, hasa sisi vijana twajiandaa na karata na mambo mengine, mipira na ligi hizi, lakini kiukweli Ramadhani kwetu sisi ni fursa. Lau taalamu ummati ma fi Ramadhan latamannata an takuna sanata kullu Ramadhan.
Naam.
Umati wangu ungejua kheri zilizomo katika Ramadhani, basi ungetamani Ramadhani iwe kwao ni mwaka mzima. Lakini hasa sisi vijana kwa kweli mtihani mkubwa. Ikiwa zimesalia siku chache tuingie katika Ramadhani, na naamini kesho watu wataanza kwenda katika fukwe za bahari, katika madisco, mabaa, kwa ajili anakwenda anasema anakwenda kuvunja jungu, wengine anasema anakwenda kuchinja. Ni fursa sasa, hasa kwa upande wako, ulikuwa na nasaha zipi kwa Waislamu hususan vijana juu ya kuikaribisha Ramadhani katika mambo matukufu, na sio kama tunavyoona sasa hivi kike kiume wanakwenda kule katika fukwe za bahari wako uchi, au labda mtu anahisi sitopata kuzini tena, niagane na mwanamke wa zina, kwa anaanza kupatiliza kuzini ili ajizuie na siku hizi 30 au 29.
Naam, shukran, barakallahu fik. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kutokana na suala hili la mapokezi ambayo hususan hufanywa na vijana, na kwanza nianze na suala zima la kujishughulisha na mambo ambayo hayawasaidii kitu hapa duniani na kesho akhera, hasa katika masala ya michezo ambayo yanakuwa yanapangwa na nchi za magharibi.
Naam.
Kwanza mimi niseme kwa maana kwamba kutaka umma wa Kiislamu hasa kuelekea katika ulimwengu wa vijana, alalamu shabab, nawaambia kwamba la tattahidhu lgharba qiblatakum, msichukueni magharibi kuwa ni kibla chenu.
Naam. Naam.
La, algharb, magharibi sio kibla chetu, lakini sisi qiblatuna hiya kaabatuna, kibla chetu ni Kaaba yetu, wa manhajuna huwa nabiyuna, na silibasi yetu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hiyo kinachojitokeza ni kwamba mara nyingi vijana wanakuwa au tunahadaliwa na nguvu. Mara nyingi tunaona kwa maana kwamba sisi bado tuko katika rika fulani, ushanifahamu? Na ndio maana hata kuna mshairi mmoja anajaribu kuweza kumkumbusha mtu anayeghururika, anasema vipi mshairi? Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu tati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, si kwamba eti dunia yake inamshughulisha kwa mambo ya kheri, ewe ambaye kwa mambo mabaya katika dunia amekushughulisha.
Naam.
Wa gharrahu tulul amal, yakakuhadaa matarajio makubwa. Almautu tati baghtatan, mauti yanakuja ghafla sana. Walqabru sunduqul amal, na kabri ni sanduku la matendo. Nani anayejua waliotangulia mbele ya haki ameyaona? Na ndio maana kuna mshairi mmoja anasema, halla ataita quburahum fasaltahum anhum wa amma fil quburi laquhu wala tukhbirannaka anna ahkama albila tajri alayhim saa ma wajaduhu. Halla ataita quburahum fasaltahum, enyi vijana nyinyi, enyi vijana nyinyi, halla ataita quburahum fasaltahum, hivi mumekwenda katika makaburi nyinyi mkawauliza. Hala ataita quburahum fasaltahum, mmekwenda katika makaburi mkawauliza, anhum, mkawauliza wao, wa amma fil quburi laquhu, na yale ambayo wameyakuta katika makaburi. Wallahi wala tukhbirannaka, wanaweza akakwambia anna ahkama albila, ya kwamba hukumu ya adhabu tajri alaihim, inapita juu yao, saa ma wajaduhu, kutokana na mabaya walioyakuta kule. Kwa vile hapa hayaangalii mauti, hayaangalii kijana. Kwa hiyo zisituhadae nguvu zetu tukaifanya magharibi kuwa ni kibla chetu. Leo utamwona kijana maskini ya Mungu, yani shababa na nguvu, lakini yeye ndiyo ambaye sasa unamuona anakwenda kufanya machafu katika bichi, lakini yeye ndiye ambaye unamuona amekaa kwenye mchezo wa timu ya mpira. Wale wao wanatuangalia, wanatuhesabia misimu ya kheri, wanafikiria ni msimu gani Waislamu wanaweza wakaokoka kwa msimu huo na kufunguliwa na kheri katika maisha yao. Ndio maana hata mambo yao wanayaleta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inafikia hatua swala ya alfajiri pale ndio unasikia kwamba leo anacheza Brazil, tena ndio siku ya final, na muadhini anaadhini anasema kabisa Allahu akbar, Allahu akbar, na huku penga inapigwa. Wao tayari walifanya tafiti Wamefanya tafiti adhana ni saa ngapi, wakazitathmini nchi zote duniani, na hapa ndipo ambapo wamechukua nafasi hii ya kuweza kutupoteza. Na leo vijana wangapi leo wanaondoka duniani wakiwa katika hali mbaya kabisa. Kilichobakia sisi ni kuomba dua, lakini tusisubiri kuombea dua tu, wakati wao wenye wao hawajiandai mazingira mazuri ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza watu ambao watapata kivuli siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwa hawa ni kijana aliyenyanyukia katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunapaswa sote tuwe kama walivyokuwa vijana wa pangoni. Vijana wa pangoni bado tupo tutakapotaka kuwa hivyo. Innahum fityatun amanu, hao ni vijana ambao walioamini.
Amen.
Amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao. Wazidnahum huda, tukawazidishie uongofu. Wakati gani? Idh qamu faqalu. Mungu hakusema idh qalu faqamu, waliposema lakini kwanza idh qamu, walipokuwa na msimamo, faqalu, wakasema rabbana atina min ladunka rahma wahayi lana min amrina rashada, na utupe katika jambo letu uongofu. Kwa hiyo ikiwa leo kijana hutotengeza maisha yako katika hii stage ya ujana wako, lazima uipatilize sehemu ya ujana wako kabla ya uzee wako, uipatilize afya yako kabla ya ugonjwa wako, utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Haya ndiyo mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana mtazamaji wa Alfatah TV Online. Bila shaka umeweza kujifunza mengi na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe wenye kuyafanyia kazi. Sheikh, ni kushukuru sana na Allah kulipe kila la kheri kwa kuweza kutenga muda kwa ajili ya kuweza kutoa jamii hii katika umma wa Kiislamu.
Allahumma ya Rabbi. Shukran, barakallahu fik. Na nyinyi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kuweza kusimamia huduma hizi, na mimi pia ikawa ni sababu ya kuweza kuelekeza au kutoa wito kwa waumini wote duniani na hasa katika nchi yetu.
Amen, amen.
Mwenyezi Mungu inshallah kujalieni kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Amen. Mtazamaji wa Alfatah TV, tukushukuru wewe ambaye uko nasi kwa hatua mbalimbali na tukusihi tuendelea kuichagua Alfatah TV. Mimi jina langu ni Rashid Salim Hamed, mgeni wangu studio ni Samatu Sheikh Saidi Abdallah Nasor. Hatuna la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Alfatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.